Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Hello ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Skylar Mlaki, hii hapa ni Lokoma Trending. I hope it's another beautiful day kwa kila mmoja ambaye ameamka salama kabisa na anaendelea kuvuta pumzi ya Mungu ambayo hailipii na anaendelea na mitikasi yake kama kawaida. Bwana, leo nimeamka na Harmonize kupitia Insta story yake kuna charazo moja hivi la kimombo ambayo amelicharaza lalamiko ya malalamiko kinoma noma. Nitaanza kukusomea kile ambacho amekiandika na naweza kidogo nika translate kulingana na vile ambavyo nitajaliwa. Yes, ameanza hivi. I know you can't believe this. I've never collected one USD from publishing all the music that I've been dropping over 7 years. Of 100% hit songs. Remember, I own that master, but I don't know who is collecting. Lol, I need them back. Remember, I have one child for her future. I need good life to worked so hard to be here. Masimango, manyanyaso, matusi, kudhalilishwa, then someone chopping my money like that. Akahitaji mziki. You are responsible to show me a way to get all this. If you don't know, then I'm leaving in the morning. I will thank you for having me. Nita translate kidogo. Anatujulisha kwamba hatuwezi kuamini kwamba kwa miaka 7 hajawahi kupata chochote kwa miziki ambao hit songs ambazo amezitengeneza, lakini hajawahi kuingiza chochote. Kwa hiyo anatuambia kwamba hatukumbuki kwamba ana mtoto na yupo kwa ajili yake, anatakiwa amtengenezee maisha mazuri, pia na yeye mwenyewe anatakiwa aishi maisha mazuri, umeona. Na katika hiyo miaka 7 ametengeneza hit songs nyingi sana, tukianza kuhesabu kwa Ngwalo ambayo ameifanya na Diamond na nyingine zote ambazo tumeona Harmonize alikuwa amezifanya, lakini hajapata chochote. So amewambia mziki waifanyie kazi hivi, otherwise anaweza akajitoa katika kampuni hiyo ambayo inashughulikia mambo ya muziki. So watu kidogo wameunganisha dots hapa na kudhani kwamba kwa miaka yote hiyo 7 inawezekana hizo pesa zikawa zinaenda kwa upande wa WCB ambapo alikuwa yuko chini ya I mean, yuko signed under hiyo record label. Though tutaenda kwa umbali zaidi ili tuweze kujua nini hasa ambacho Harmonize alikuwa anakimaanisha na tujue kama anaweza kama ameandika katika chapisho la pili kwamba hizo hela anahisi yeye mwenyewe ameandika, ameamini zinaenda wapi. So chapisho la pili ameandika hivi: When I submit my music to the distributors, there is someone submitting on their publishing companies just like they own that. Even that I've paid $600, there is someone submitting on their publishing company just like they own that. Even that I've paid milioni 600 to get my master. How you collect all my money? I say, kama nilivyokuambia kwenye chapisho la kwanza, sehemu ambayo alilipa milioni 600 ni WCB. Sasa hapa anasema kwamba anapokusanya muziki wake on their publishing companies just like they own that. Even that I've paid milioni 600, 600 million to get my master. How you collect all my money? This nigga can do bad things and keep smile on your face. Na kukutangaza huna hela na acha basi muziki wenyewe mfurahi. Anamaanisha kwamba anapokusanya muziki wake kwa wasambazaji wa muziki na kuna mwingine anakusanya huo muziki kwa publishers companies, na hivyo ambapo japo alitoa milioni 600 ili kuachana na record label hiyo. Wote tunajua Harmonize alilipa milioni 600 ili kuachana na WCB, and then mtu kama huyo anakuchekea au anakuchekea katika macho, basi kama vipi bora achane na muziki mwenyewe kwa hizi vitu ambazo zinaendelea. Nitaendelea hapa nilichokiandika. I'm sure hakuna producer yeyote anayepata publishing rights law, they have put it names on producers and composer of the songs. Lawama za producers zinahamia kwa wasanii. It's time to stop that. Msitumie madhaifu ya watu kujinufaisha. Remember, I have to say this for future of all your favorite artists. Thank me later. Yes. Kwenye chapisho la tatu ameendelea hivi: I can take good care of my da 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 on time. What about your brothers and sisters? I'm not sure if they are aware enough. Sidhani kama wanajua kwamba pengine hata hizo nyimbo wanazojivunia wanaomiliki nazo, kuna baadhi ya sehemu hawatambuliki kabisa. Kuna watu wamejiandika ndio wamiliki. Lowest to keys.
He's not Tetema producer. He has no right to that song. I don't know, maybe uoga, but there is producers who registers himself even though he doesn't know to play any instrumental. That's why you see him keep struggling. I say this because of your brother and sister. I don't want them to get hard way like me. Of course, I fear nobody than God and my government, which is I know they will support me 100% kwa faida ya taifa. The rest, let's go even fire to fire. I'll be grateful if I die today and let my daughter leech for what you're feeding your big stomach and save a lot of people they don't know about this. I'm sure my name will be so respected. No one gonna be here forever. Akatagi tena mziki. You know this don't make me say more. Kaongea vitu vingi hapa kuhusiana na copyright za nyimbo ya Tetema ambayo alifanya Rayvanny pamoja na Maluma. Na mchongo ni ule ule kwamba kuna watu wanajimilikisha kazi ambazo sio za kwao. Inawezekana kuna msanii anaonekana katika mainstream huko ana ngoma kali zina hit, lakini behind wamiliki wa hizo nyimbo au majina ambayo anasoma huko katika distributors companies au katika publishers companies kwamba hizo ngoma sio za kwao. Lakini kwa hili chapisho inaonekana Harmonize ameilenga sana WCB, kwa sababu 7 years tangu atoke WCB na kulipa milioni 600, kama hakuwa anapata pesa zake ambazo alilipia haki miliki au copyrights, ina maana hizo hela kuna sehemu ambayo inaenda au hizo hela kuna sehemu ambayo watu bado wanaumiliki nazo, na hajakabidhiwa haki zake zote kwa uhalali wa 100%. So ni hayo tu ambayo Harmonize ameamua leo kutema nyongo yake na kuandika katika Insta story yake. Mimi ni Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma Trending. Until next time, bye bye.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.